E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, nazidi kukupa elimu ambayo itakufanya uonekane mjanja pale unapopita na pale unapopita katika mishemishe zako, basi unaonekana mjanja. Kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii. Basi kwa siku ya leo nimekuletea mambo ambayo unatakiwa ufanye ili kusudi usiachike kamwe. Yaani mambo haya ukiyafanya wewe, swala la kuachwa kwako litakuwa ni historia. Basi utaonekana ni mtu mmoja mwenye mapenzi au ni ule mtu unayejua mapenzi sana, yaani mpaka watafikia wakati wakuite wewe ni Sharukani wa Afrika au Sharukani wa Tanzania. Basi watu wengi katika mapenzi wao wanateseka, na wengine wakiingia katika mapenzi hawadumu kwa muda mrefu, wanakaa dakika siku chache tu, wengine hata mapenzi lao linafika hatua linaishia ndani ya siku moja, basi wanapotezana na wanaachana kabisa. Hiyo ni kutokana kwamba wanakosa mambo ya kiufundi ambayo yatawasaidia kudumisha mapenzi yao. Basi yafuatayo ni mambo ambayo ninakuorodheshea na kukuelekeza ambayo yatakusaidia wewe uendelee kudumu katika penzi lako na usiweze kuachika kamwe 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 ndani ya maisha haya tunayoendelea kila siku. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, wanakwambia unatakiwa ujali hisia za mpenzi wako. Jambo la kufanya la kwanza kabisa na kushauri, inabidi uzijali hisia za mpenzi wako. Yaani pale mpenzi wako anapokueleza kwamba labda anaumwa, basi wewe inabidi lile swala ulichukulie kwa uzito zaidi. Hata kama amekwambia anaumwa kichwa tu, basi wewe inabidi ulichukulie kwa uzito zaidi ili kusudi aonekane kweli unampenda na unamjali na pia unazisikiliza hisia zake. Kumbuka tunajua wanawake wamejengwa katika misingi ya hisia. Hivyo basi unapokuwa mtaalamu wa kucheza na hisia zake, ni mtaalamu wa kucheza na hisia zake, basi utaweza kudumu naye katika mahusiano kwa muda mrefu. Hali kadhalika pia kwa wanaume, mwanaume akikwambia kwamba hana pesa, basi wewe ukachukua fursa ya kumshauri na kumweleza kwamba asijali, siku nyingine atapata. Hivyo basi kamwe kuachika kutakuwa ni ndoto na utakuwa unaishia kusikia kwa watu wengine. Jambo la pili la kufanya ili kuachika kuwe historia katika maisha yako, cha kwanza kabisa ni kuwa na drama katika mapenzi. Hapa hautonielewa. Kuwa na drama katika mapenzi inamaanisha kwamba unatakiwa ufaue kama mtoto mdogo, yaani we ni mtu wa kuongea vizuri, ni mtu wa kupangilia sentensi zako. Sentensi zako ziwe zinaonekana ni sentensi za kumfurahisha na kumpendeza mpenzi wako. Hata pale anapokuwa amekuomba hela na huna hela, amekuomba kitu chochote au amekuelezea jambo lolote na wewe unashindwa kulitekeleza kwa muda huo, basi unatakiwa uonekane mcheshi na uonekane ni mtu mwenye drama ili kusudi aweze kuishi na wewe vizuri. Jambo jingine ambalo wanaume wengi na wanawake wengi wanakosea ni kutomsifia mpenzi wako. Ili uendelee kudumu katika mapenzi lako na kuachika kuwe mwisho kwako na kikomo kwako, unatakiwa uwe unamsifia mpenzi wako. Msifie hata kwa vya uongo tu ambavyo unajua wewe sio vya kweli, lakini wewe msifie tu, maana katika kutoa sifa basi mtu huwa anafurahi sana, hata kama akijua sifa alizopewa sio za kweli, lakini wewe ukiendelea kumsifia na kumjali na kumuonyesha kwamba jinsi gani Mungu amemuumba vizuri, basi yeye anajisikia vizuri kabisa. Kuachika kwako au kutendwa kwako itakuwa ni suala la ndoto kabisa. Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni umsikilize, usina maana usimkatalie pale anapokuwa amekwambia jambo lolote, lakini hata moyoni mwako utakuwa unaonekana ulipendi, basi tafuta namna ya kumwambia, lakini usionekane kama umemkatalia moja kwa moja. Pale anapokuambia basi baby, nakuomba unitoe out, basi wewe mwenyewe usiseme kwamba siwezi nikakutoa out, au baby, pale napokuambia nahitaji fedha kiasi fulani, wewe mwenyewe basi useme sina fedha. Basi tafuta namna nzuri ambayo utampanga ili kusudi aonekane kwamba unamjali na unaheshimu hisia zake.
Jambo la mwisho ambalo nataka nikuelekeze, inabidi umweleze ni jinsi gani unavyompenda. Swala hili usije ukasahau kabisa kabisa kabisa. Wewe endelea kumweleza jinsi gani unavyompenda, jinsi gani unavyomuona moyo wako unaluka na unaonekana jinsi gani anavyoonekana machoni mwako anakuvutia zaidi na zaidi. Endelea kumweleza unampenda, unampenda hata kama ikionekana unamboa masikioni mwake, lakini wewe endelea kumweleza ni jinsi gani unampenda kutoka moyoni. Basi hayo ndio mambo ambayo ukiyafanya, basi wewe kutendwa au kuachika kwako itakuwa ni historia na utakuwa unafanya tukusikia kwa watu wengine. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine tena tutapokutana katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Mimi nasema adios.